A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bifadlillah, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma lakal hamdu an khalaqta fasawwait wa qaddarta wa qadait wa amatta wa ahyayta wa amradta wa shafaita wa afaita wa ablaita wa ala al-arshi istawaita wa ala al-mulki ihtawaita. Ad'uka du'a man dha'afat wasilatuhu wa inqata'at hilatuhu wa iqtaraba ajaluhu wa tadana fi dunya amaluhu washtaddat ila rahmatika faqatuhu. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin alladhi summiya fis sama'i bi Ahmad wa fil ardhina bi Abil Qasim al Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala Allah ta'ala fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu bid'atu minni yu'dhini ma yu'dhiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Katika shakhsia adhim na tukufu katika ulimwengu wa Kiislamu ni shakhsia ya Fatima Zahra, Fatima binti Muhammad, Fatima ambaye ndiyo kiunganishi kati ya Mtume na Ahlul Bait alayhim salam. Fatima ambaye ni mtukufu katika watukufu wa Kiislamu, na yoyote anayesoma tarehe ya Kiislamu na historia ya Kiislamu atafika au atakuta sehemu inayomtaja Fatima ikizungumzia utukufu wake na daraja yake na manzila yake katika Uislamu. Fatima Zahra binti Muhammad ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ana mengi na matukufu katika Uislamu na katika maisha yake. Kwa anayesoma maisha yake anapata mawaidha na ibra na somo zuri katika maisha yake ambayo inaweza ikamsaidia katika maisha yake na pia katika akhera. Binti huyu wa Mtume amezungumziwa katika sehemu kadha wa kadha. Wengine wamemzungumzia maisha yake toka kuzaliwa mpaka kufa kwake. Wengine wamezungumzia fadhila zake na daraja zake. Wengine pia wamezungumzia ufasaha wake, kwamba binti huyu wa Mtume alikuwa ni fasaha na amerithi ufasaha kutoka kwa Mtume Muhammad, kutoka kwa baba yake ambaye ni Sayyidil Fusaha, ni mfasaha na mtukufu wa mafusaha na wanaongea kifasihi katika ulimwengu huu wa Kiislamu. Fatima Zahra tukijaribu kumzungumzia, tutazungumza sehemu tu, na tutakayozungumza sio kwamba tumezungumza maisha yake A to Z, maisha yake tukazungumzia mwanzo hadi mwisho, tukazungumzia pembe zake, pembe za maisha yake kuanzia sehemu zote, bali tutakuwa tumezungumza tu sehemu katika maisha yake. Katika aya nilizotangulia kuzisoma, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani tukufu, inna a'tainaka al-kauthar, akimwambia Mtume, haka sisi tumekupa kauthar, tumekupa khairi nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, mswalie Mola wako na uchinje au na uinue mikono yako unaposwali. Inna shani'aka huwal abtar, hakika adui yako, hakika adui wako yule anayekuambia wewe ni abtar, kwamba wewe huna familia, wewe kizazi chako kinakatika, yeye sasa ndio abtar. Sura hii mufassirin wamesema sababu nuzul ya sura hii na aya ambazo ziko katika sura hii wametaja sababu nyingi, lakini maarufu mashuhuri ni kwamba sura hii ilishuka katika mji wa Maka, na wengine pia wakasema imeshuka katika mji wa Madina.
Lakini wengine pia wakasema sura hii imeshuka mara mbili, Suratul Kauthar. Wakisema murad na sababu nuzuli ya sura hii ni kwamba Waarabu katika sifa zao za kijahilia na katika mila zao walikuwa wakisema familia ya mtu, ukoo wa mtu huunganishwa na huendelezwa na mtoto wa kiume. Lakini tukija kwa Mtume, watoto wake wote walikufa, Abdallah, Qasim, Tahir, wote walikufa wakiwa wadogo. Kwa hiyo wakawa naona Mtume kwamba Mtume yeye na malengo yake ndio basi, kwamba Mtume akifa hakuna kuendeleza Uislamu na hakuna kuendeleza dini yake. Lakini mila hii na thakafa hii ilikuwa ni thakafa ya kijahilia na sio thakafa ya Kiislamu. Na wao sasa walikuwa wanamuita Mtume ni abtari, kwamba familia yake imeisha, kwamba wakikusudia kwamba Waarabu alikuwa mtoto wa kiume ndio anaendeleza mipango na malengo ya baba yake, lakini Mtume alikuwa hana watoto wa kiume, akijua kwamba basi akifa ndio dini yake, ndio vile alivyokuwa anatangaza vitakuwa vimeisha, kwa sababu alikuwa ndio itikadi yao iliyokuwa imeenea katika Jaziratul Arab, katika bara la Waarabu na katika zama za kijahilia, mpaka wakawa wana mashairi yao wakisema banuna banu abnaina, watoto wetu ni watoto wanaotoka kwa watoto wetu, yani wajukuu zetu kutoka watoto wetu wa kiume. Wabanatuna banuhunna abnau rijalul abaid, na watoto wanaotoka katika watoto wa kike wa banati zetu watakuwa ni wanaoendeleza ukoo mwingine, wanakuwa ni watoto wa wanaume wengine. Hii thakafa ilikuwa imeendelea hata baada ya Uislamu. Sasa katika sababu nuzuli ya aya hii wanasema ya Suratul Kauthar kwamba mtu mmoja anayeitwa Al-As bin Wail alimuona Mtume, alikutana na Mtume akazungumza naye. Baada ya kumaliza kuzungumza naye, waliokuwa wamekaa wakamuuliza, mani alladhi kunta tatakallam ma'ahu? Akasema dhalika al-abtar, kuntu atakallam ma dhalika al-abtar, kwamba nilikuwa nazungumza na yule abtar. Akikusudia abtar ni yule ambaye kizazi chake kimekatika, nasili yake imekatika, kwamba akimkusudia Mtume kwamba kwa vile Mtume hana mtoto wa kiume, watoto wake aliyebakia mtoto ni Fatima, yeye ni abtar, kwamba kizazi chake hakuna atakayekiendeleza kwa sababu yeye ni abtar. Lakini sasa Qur'ani ikaja ikakanusha yale, ikasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi. Katika neno hili kauthar, mufasirina wamelifasiri kwa namna nyingi, wakisema kauthar, wengi wasema ni kheri nyingi, au wakisema kauthar ni mto katika mito ya peponi ambayo atapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kauthar ni neema nyingi ambazo amepewa Mtume. Amepewa nasr, amewashinda makafiri, amepewa nasr, amepewa akhlaki njema, amepewa wafuasi wengi, amepewa maswahaba wengi. Na pia kauthar ni dini yake ambayo itakuwa ni dini mpaka mwisho, ni dini yani kuanzia ya umma mzima lakini mpaka siku ya Kiyama. Lakini mufasirina walio wengi wamechukua kwamba Kauthar ni Fatima Zahra, hasa upande wa Shia. Mufasirina wa Kishia wamesema ni Fatima Zahra ndio misdaqil aula, ndio misdaqil atam, ndio kielelezo chema na mfano bora kabisa wa Kauthar, kwa sababu Fatima Zahra ndio aliendeleza ukoo na nasili ya Mtume, ndio aliendeleza kizazi cha Mtume, kwa sababu kizazi cha Mtume kimetokana na Fatima Zahra, na hii inaungwa mkono na inapata taid kutokana na sababu nuzuri, kwa sababu yule alimwambia kwamba wewe ni abtar. Aya sasa ikaja ikapinga kwamba Mtume si abtar, kwa sababu tukisema Kauthar ni kheri nyingi, sawa, Kauthar ni mto katika mito ya peponi, lakini mwisho wa aya inasema inna shani'aka huwal abtar, hakika adui wako, adui yako anayekuambia wewe ni abtar, yeye ndio abtar. Sasa tunaangalia abtar, Mtume sio abtar. Nani aliendeleza kizazi chake? Nani aliendeleza ukoo wa Mtume? Hatuoni kwamba tunaona mwingine ni ambaye aliendeleza ukoo wa Mtume ni nani? Fatima Zahra, na sio mtu mwingine. Kwa hiyo Kauthar misdaqil aula au kielelezo chema na mfano bora zaidi ni nani? Fatima Zahra, kwa sababu Fatima ndio aliendeleza ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mufasirina pia wametaja dalili nyingi na wametaja maelezo mengi kwamba abtar au inna shaniaka huwal abtar au Kauthari ni nani? Ni Fatima Zahra. Wakisema kwamba kwa mfano Qur'ani, mushirikina walivyokuwa wanamsema mtume kumpa sifa ambazo sizo, Qur'ani ilikuwa inafanya raddi, ikifanya difaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mfano mushirikina na watu wa Maka walikuwa wakimwambia mtume innaka la majnun, hakika wewe ni mwendawazimu, hakika wewe ni kichaa. Lakini Qur'ani inakuja ikifanya raddi, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe sio majnun, wewe sio mwendawazimu. Au sehemu nyingine wakija mushirikina wakimwambia mtume lasta mursala, wewe sio mtume, wewe sio mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe hujatumwa na Mwenyezi Mungu. Qur'ani inamwambia mtume innaka laminal mursalin, hakika wewe ni katika mursalin, hakika wewe ni katika mitume, ikifanya radi ya madai wa mushirikina. Au katika sehemu nyingine wakimwambia shairun, kwamba mtume ni shair, kwamba ni mshairi tu, Qur'ani anayosema ni mashairi lakini sio chochote. Lakini Qur'ani ikipinga kabisa, wama allamnahu shi'ra, kwamba sisi hatujamfundisha mtume shairi, haya anayozungumza sio shairi, ni wahai. Pia sasa tukija katika aya hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Qur'ani inafanya difaa kupinga maoni ya washirikina kwamba ukimwambia inna shani'aka huwal abtar, kwamba yule anayekuambia wewe ni abtar, basi kizazi chake yeye ndio kimekatika, bali wewe kizazi chako kitaendelea mpaka siku ya Kiyama. Hata sasa hivi tukiangalia kwamba wale kina Banu Umayya, wale kina wote waliokuwa wanampinga mtume, vizazi vyao vimekatika, lakini kizazi cha mtume kinaendelea mpaka siku ya Kiyama. Lakini tukija katika sehemu nyingine kwamba moja katika makhalifa wa Banu Abbas anaitwa Haruna Rashid alikuwa anabishana na Imamu Kadhim, Imam Bakir alayhi salam. Wanasema kwamba alimwambia kwamba nyinyi Ahlulbaiti mnadai kwamba nyinyi ni katika ukoo wa mtume na mtume hana mtoto wa kiume, na nyinyi mnaendelezwa au ukoo wenu au nasaba yenu inaungana na mtume kupitia Fatima Zahra, akiwa na zile chembe chembe za ujahilia kwamba wanaounganishwa kwa upande wa mama sio kwa upande wa mtoto wa kike, sio kwamba ni ukoo wa mtume. Akimwambia nyinyi, je, mnadaije kwamba nyinyi ni katika ukoo wa mtume? Akimwambia Imamu Kadhim alayhi salam. Imamu Kadhim alayhi salam akamjibu, akamsomea aya katika Qur'an ikisema wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, kwamba Mwenyezi Mungu akimwambia akisema kwamba na Ibrahimu tukampa Ishaqa wa Yaquba. Kama unavyojua Ishaqa na Yaquba ni katika ukoo wa nani? Wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Kisha aya ikaendelea, wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyatihi, katika dhuria wa Ibrahim Dauda wa Suleiman wa Ayuba wa Yusuf wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi muhsin. Kisha ikiendelea aya wa Zakaria na Zakaria pia, wa Yahya wa Isa na Isa wa Ilyasa kullu minasalihin. Katika aya akitajwa Isa kwamba ni katika dhuria, ni katika ukoo wa Nabii Ibrahim. Imam Kadhim alayhi salam akamuuliza Haruna Rashid, je, baba wa Nabii Isa ni nani? Haruna Rashid akasema Nabii Isa alikuwa hana baba, lakini mama yake alikuwa ni nani? Ni Maryam. Maryam binti Imran, kwamba alikuwa ndio baba, ndio mama yake Isa, lakini Mwenyezi Mungu amemtaja Isa kwamba ni katika dhuria, ni katika ukoo wa nani? Wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Basi akamwambia na sisi Ahlulbaiti tunatokana na nani? Na Mtume Muhammad, kama vile vile watoto Isa alivyounganishwa kwamba ni katika ukoo wa Ibrahimu, japokuwa anatoka katika, amezaliwa na familia ni kutoka kwa wanawake wa nani? Wa Nabii Isa, wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Hii pia inatia nguvu katika hiyo. Lakini pia tukiangalia katika aya ya Mubahal, Mwenyezi Mungu anasema alipomwambia mtume, mtume alipokuwa anazungumza naye, kul ta'ala unadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin, kwamba njooni tuwaite, njooni nyinyi tuwaite watoto wenu, wanawake zenu, na sisi tuje na wake zetu na watoto, na nyinyi mje watoto zenu na sisi tuje na watoto zetu. Pale alipokuja nao Mtume katika sehemu nyingine, katika sehemu zote riwaya zinasema alikuja na Hasan na Huseini katika sehemu ya watoto wa Mtume. Katika sehemu ya watoto wa Mtume, Mtume akiwahesabu Hasan na Huseini ni watoto wake. Kwa hiyo Fatima ameunganisha ukoo wa Mtume na watoto wale Hasan na Huseini. Mtume alikuwa akiwahesabu kwamba ni watoto wake, alikuwa akiwahesabu ni katika ukoo wa Mtume, na hao wote ni neema iliyotokana na nani? Na Fatima Zahra. Tunaona mpaka hapa kwamba Fatima Zahra ni mtu mtukufu, ni mtu ambaye ana daraja kubwa katika Uislamu, na yeye ndio kiungo cha kuunganisha baina ya Mtume na Ahlulbaiti alayhimus salatu wassalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.